Mimi naitwa Dr. Frederick Haraka, ni daktari mtafiti mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti ya Ifakara. Hapa tulipo ni kitengo cha tafiti za kifua kikuu, na tumekuwa tukifanya tafiti za kifua kikuu kwa muda wa miaka 10, mimi pamoja na wenzangu katika timu. Katika sehemu ya tafiti ambazo tunazifanya, tumeangalia vipimo vya kifua kikuu. Na katika vipimo mimi nilitazama utafiti ambao unahusisha kipimo kinachoitwa Xpert MTB RIF au kwa lugha nyepesi tunakiita Xpert. Kabla ya kipimo hiki, wagonjwa waliokuwa wanahisiwa kuwa na maambukizi ya kifua kikuu walikuwa wanapimwa kutumia kipimo cha microscope ambacho uwezo wake wa kupima kulinganisha na huu, hiki ni kibora, kiko, hiki Xpert ni bora zaidi kulinganisha na hiki, lakini hata hivyo Xpert kina uwezo pia wa kukuambia pale pale kwamba huyu mgonjwa anaweza kuwa na kifua kikuu sugu au ana kifua kikuu ambacho kinatibiwa na dawa tulizonazo. Lakini faida nyingine ya kutumia hiki kipimo ni kuwa kinakupa majibu kwa muda mfupi sana. Kama una kipimo ambacho unakiingiza kwenye mfumo wako wa afya kama taifa, unataka kujua je, kinakupa matokeo kwa wagonjwa wako ukilinganisha na hiki au pengine hakikupi matokeo. Kwa hiyo hili ndio swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo nikawashirikisha wenzangu, kwa hiyo tukaandaa mradi wa utafiti kuangalia je, swali kubwa tulikuwa tunataka kujua je, kwa kutumia kipimo cha Xpert kulinganisha na kipimo cha microscope, je, faida za wagonjwa moja kwa moja, faida kwa mgonjwa moja kwa moja zinapatikana? Mwaka 2019, mwezi wa 12, nilipata nafasi, nilialikwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwenda kuwa mmoja wa wanasayansi ambao tungeshiriki kusaidia mchakato wa kubadilisha mapendekezo ya matumizi ya hiki kipimo kwa watu. Kwa hivyo tulianza tukafanya mchakato, tukafika pale tukafanya presentation na tukaingia katika ule mchakato wa kupitia hayo mapendekezo. Kutokana na utafiti tuliofanya, tuliweza kuonyesha kwamba kuna faida za moja kwa moja kwa mgonjwa, sio tu katika mradi wa kupambana na kifua kikuu, lakini pia hata mgonjwa mwenyewe kuna faida ambazo zinapatikana moja kwa moja. Kwa hiyo kutokana na yale majibu, mapendekezo sasa yamebadilishwa. Katika moja ya mapendekezo ilikuwa mengi, moja ya mapendekezo yamebadilisha sasa kwamba kile kipimo sasa kitatakiwa kitumike kwa watu wote ambao wanahisiwa, watu wazima wote ambao wanahisiwa kwamba wana maambukizi ya kifua kikuu. Kwa huo ndo mchango ambao kazi yangu mimi pamoja na wenzangu ulitoa kwenye team ya WHO wakati wa kufanya review process ya yale mapendekezo mapya. Wapo watu wanafanya kutoka taasisi mbalimbali, lakini pengine tungeweza kutazama sasa kwa maono ya mbali kwamba tuwe na coordination na effort ambazo zinakuwa coordinated under the bigger national umbrella, mwamvuli mkubwa wa kitaifa, ambapo sasa tunajaribu kuona tunapotaka kubadilisha sera zetu na nini, tunakuwa labda tuna kitengo au tuna group la watu ambao tunaambia jamani, hebu mtutafutie, mtutengenezee review process, I mean, mtutengenezee review ambazo zitatusaidia kufanya hii policy development au update process zetu kama taifa. Kwa ile inaongeza ile independence. Ni muhimu sana kwenye science kuwa na independence process, independent processes, yani michakato ambayo inakuwa haiwezi kuingiliwa, kwa sababu anayetengeneza sera si anayetengeneza ushahidi. Kwa lazima hao watu wawili wawe tofauti, ili anayekuja kutengeneza sera akipewa ushahidi haijalishi yeye anafikiria nini tena, kwa hiyo anaamua kulingana na ule ushahidi ambao amefanya nini, ameupata. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nafikiri tunaweza tukafikiria namna gani huko mbele ya safari kuliingiza katika mambo ambayo tunayafanya kama taifa.
Hizi guidelines au miongozo inapatikana, iko kwenye mtandao wa Shirika la Afya Duniani, lakini imeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hivyo kama ambavyo nilisema, ambavyo nilikuwa nafikiri labda pengine tunapokuja kufikiria huko mbele ya safari, pamoja na miongozo mingi ambayo wizara huwa inaitoa, of course huwa inakuwa ni kwa Kiswahili, lakini sehemu pia ya namna ya kufikisha hizi taarifa kwa jamii itakuwa pia ni namna ya kutafuta namna ya kuzipackage hizi information katika lugha rahisi na lugha ambayo inaeleweka kwa watu wengi.